Ebana, kupitia akaunti ya Baba Levo ya Instagram ameweza kumsifia mwanadada Zuchu kwa attention ambayo ameweza kuichukua kwa kupromoti wimbo wake wa Amanda, kwa kusema kwamba hakika ukaribu na Mwambino hautoki hivi hivi, kila siku nazidi kujifunza kutoka kwa Diamondplatnumz jinsi ya kupushi kazi zako, hakika wewe ni mtu na nusu. Kisha akaweka kwa kutagi jina la Zuchu na kuweka emoji ya moto akimaanisha fire. Sasa inaonekana kabisa yeye Baba Levo ameguswa na njia ambayo Zuchu ameweza kuitumia juu ya kupromoti wimbo wake wa Amanda ambao tayari sasa hivi umeshatoka katika digital platform zote za uuzaji wa kimuziki ambazo Zuchu anatumia ili kuuza ngoma zake. Yeah. Sasa inaonekana kabisa kwamba amekoshwa na ile kiki ama attention ambayo Zuchu ameamua kuichukua kati yake yeye na Diamondplatnumz. Tunafahamu siku ya jana Zuchu aliweza kuweka ujumbe mzito kwa mwanadada ambao jina lake linaanziwa na herufi A kwamba aache kumsumbua mpenzi wake Diamondplatnumz kwa kupiga simu za usiku, na anaona hivyo aache. Yote kwa yote yalikuwa ni maandalizi ya kupromoti wimbo wake mpya wa Amanda na tayari ameshautoa Zuchu. Hivyo Baba Levo ameweza kumpongeza kwa design ya promotion ambayo ameamua kuichukua yeye Zuchu kuhakikisha wimbo wake wa Amanda anaopromoti vizuri, na finally tumeona ni wimbo ambao umetoka masaa machache, lakini mapokezi yake yamezidi kuwa makubwa. Wimbo huo wa Amanda ambao sasa hivi tayari unapatikana kwenye mauzo ya digital platform zote za kimuziki. Sawa, kwenye session ya comment hapo Mwanafilm Online unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na maoni ya Baba Levo kwa kumsifia Zuchu, kwani njia ambayo ameichukua ni nzuri haswa, kwani ni ubunifu mkubwa sana. Weka comment yako. Mimi naitwa Dimswat na Fim Online, mpaka pale baadaye. Bye bye.